Rais Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti 21 za ukaguzi kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2020 kutoka kwa Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Charles Kichere katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma jana. Katika ripoti hiyo, CAG amesema amekagua hati 900, kati ya hati hizo hati 800 sawa na asilimia 89 zipo sawa, hati 81 zimebainika kuwa na mashaka, hati 10 ni mbaya na hati 9 alishindwa kutoa maoni. Rais Samia amemsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari TPA, Mhandisi Deusdedit Kakoko ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za bandari shilingi bilioni 3.6. Ripoti ya CAG imeonyesha kuwa shirika la ATCL limekuwa likiingiza hasara kwa kipindi cha miaka 5 na kwa mwaka 2019-2020 pekee shirika hilo limetengeneza hasara ya shilingi bilioni 60. Kichere ameshauri hatua zichukuliwe ili kuwezesha uendeshwaji wa shirika hilo. CAG amesema kuwa katika kuongeza ufanisi kwenye ofisi yake waliongeza mashirika ya kufuatilia ikiwemo Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, Shirika la Ndege Tanzania, Chuo Kikuu cha Ardhi, Shirika la Umeme Tanzania na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro NCAA. Mengine ni Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma. Rais Samia amemtaka Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ajitafakari na kama ameshindwa aombe msaada, kwani kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha katika wizara hiyo.
Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI, na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie, lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi, wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo, zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki.
Rais Samia amemwagiza CAG kupitia na kufanya mahesabu za pesa zote zilizotolewa kuanzia Januari mwaka huu mpaka mwezi Machi zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo kwa kushirikiana na Gavana wa Benki Kuu Tanzania.